Lako asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu na Baba yetu, kaa pamoja nasi ukatufundishe, utufundishe neno lako, fungua fahamu zetu na akili zetu, mioyo yetu na masikio, ili tupate kusikia neno la uzima na kupokea neno lako. Tufanyike kuwa vitu vipya, viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kila itwapo leo tunalitaja jina lako, jina lako lenye nguvu na uweza. Bwana, achilia mamlaka yako asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya baba yule, mama yule, kijana, binti huyo, kila mmoja, na sauti inakosikika, achilia uponyaji, achilia uzima, achilia afya kwa ajili ya kila mmoja asubuhi ya leo. Ukatubarikie baraka za mbinguni katika jina la Yesu. Ukatufundishe ukimtumia mtumishi wako asubuhi ya leo kwa namna nyingine kabisa, nasi watoto wako utasogea mbele zako kwa ajili ya haja ya mioyo yetu na maombi yetu, na Bwana ukajibu sawasawa na mapenzi yako. Tunakabidhi ibada hii asubuhi ya leo, siku nzima ya leo, kazi zetu na biashara zetu, safari zetu na familia zetu. Bwana ukatubariki na kutulinda, ukatutendee yaliyo mema. Bwana, tunakataa hila zote za mwovu shetani, nguvu zake, roho ya kutangatanga na shida na utawala wa giza, tunabomoa na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia uweza na mamlaka yako asubuhi ya leo. Kutana na kila mmoja kulingana na haja ya mioyo yetu Bwana, ukatutendee sawa sawa na mapenzi yako, ukatubariki baraka za mbinguni kwa ajili ya kila mmoja. Tunaibariki ibada hii kwa wale wote wanaotusikia na kutuona, tunakuwa pamoja nao, ukakutane nao kila mmoja mahala alipokutana naye, kutana na kila mmoja. Sikia maombi ya watoto wako asubuhi ya leo, Mungu wetu na Baba yetu, na ukakutane na mahitaji ya kila mmoja. Wewe ndio kimbilio letu na msaada. Na umesema mwenyewe, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunakukimbilia wewe, kuliko na pumziko, kuliko na baraka, kuliko na uzima, hakuna mahala pengine. Kwako kuna yote. Ndio maana Mtume Petro anasema, Bwana, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Nasi kila itwapo leo twende kwa nani? Tunakukimbilia wewe Mungu. Kwako kuna uzima, kwako kuna baraka, kwako kuna afya, kwako kuna mafanikio, kwako kuna ulinzi. Bwana Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tubariki mambo haya yote asubuhi ya leo. Tunakabidhi ibada hii na siku nzima ya leo katika uweza na mamlaka yako. Nawe Mungu ukatutangulie na ukasikie maombi ya watoto wako asubuhi ya leo, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen. Amen, amen, amen.
Ni wako wewe, nimekujua na
Hallelujah, hallelujah. Yes. Asante Yesu.
umeniambia, lakini kwako mimi nataka nizidi kusogea. Yesu, ni wako wewe, umenijua na umeniambia, lakini kwako mimi nataka nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta sana kwako. Bwana vuta, Bwana vuta kwa damu. Say, Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisogee.
Haleluya, haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimiane asubuhi ya leo namna hii kwa ishara ya kuinua mikono hivi, alafu mbariki jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Bwana. Ni Ijumaa leo, karibu tuketi pamoja na Bwana. Tunawakaribisha sana katika ibada yetu ya Morning Glory hapa Kariokoo, shule ya uponyaji, the School of Healing, na kila mmoja anayetufuatilia na wale ambao tuko pamoja, karibuni sana. Ni siku nyingine, siku ya baraka kabisa. Nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo, tukimshangilia Bwana. Bwana anastahili sifa na shangwe katika maisha yetu. Tukumbushe mambo machache kwa habari ya semina. Leo kuna semina nyingi. Kwanza tulisema kwa ajili ya vijana saa 8 mchana kuna semina huko Tanganyika Packers kwa ajili ya vijana tarehe 30 leo. Kwa hiyo vijana karibuni, sisi tuliahirisha kwa sababu hiyo ili mpate nafasi ya kushiriki na vijana wengine. Na kesho pia tarehe 1 kuanzia asubuhi, na Jumapili kina baba karibuni kuanzia saa 8 huko huko viwanja vya Tanganyika Packers, mnakaribishwa sana. Kina mama mnaweza kutusindikiza, lakini kwa ajili yetu kina baba tunawakaribisha kabisa kabisa, na inaongozwa na ndugu yetu Mwalimu Christopher Mwakasege. Karibuni, karibuni kwenye semina hizo. Lakini pia tuwakaribishe jioni semina yetu, tuko hapa mubashara kabisa kuanzia saa 11 au saa 12, saa 12, saa 12 on dot tunaanza hapa ili tumalize mapema. Kwa hiyo karibu sana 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 kwenye hiyo semina, na wale ambao najua watu wamejiandaa vizuri, bado nafasi ipo. Rafiki yangu Mwalimu Mgogo ataendelea kusema hapo kidogo, lakini tuwakaribishe sana kwa ajili ya hiyo semina, tuiombe na ipate baraka. Jumapili karibuni, dada Heaven Light Swai anazindua DVD yake. Kwa hiyo upunga mkono dada, ndio, karibuni, karibuni Jumapili hapa kwenye ibada, tumsindikize na tupate baraka pamoja naye, na hilo linakuwa jambo jema sana. Sasa jana mchungaji akizungumza hapa alitaniana na Wachaga, sijui kwa habari ya nauli, si ndio? Uliwaambia wao. Haya, haya. Wazee wekeni hapo wale waliokuwa tayari, nadhani ni wamesema watu wa njia ile. Kwa hiyo mwe waaminifu tu, watu wa njia ile, yani hiyo tu. Karibuni mweke hapo nauli, tumpeleke tu, hamna shida. Naomba msimame mara moja. Kina Godwin Mo Kimaro, kina nani, karibuni, karibuni, mweke hapo mara moja. Tunataka watu wa njia ile tu. Hebu tuone, tuwe waaminifu, tuone watu wa njia hiyo tu. Wengine tunaweza kubaki, tuwaachie watu wa njia hiyo tu. Si ndio? Si ndio ulisema mwenyewe? Wale wa upande huu mwingine tuwaache leo. Anataka watu wa njia hiyo, njia hiyo iliyosonga huko, sema hao wataweza tu. Haya, lakini wengine mnaweza kusindikiza pia, hiyo haikatazwi. Asante sana, asante sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Na mchungaji, karibu sana, tuendelee na somo. Na leo kama ulivyotuambia kuna sehemu kubwa ya maombi. Karibu sana, karibu sana.
Amen. Asante watu wa njia ile. Lakini Wanyakyusa mnaruhusiwa, si Mnyakyusa mwenzenu anaenda huko. Wanyakyusa mupo? Sasa mbona mnitumi? Nyie hamtaki niende? Na majirani zangu wa Kinga mupo? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mmewachia watu wa njia ile. Ah, na wewe unaenda? Unanisindikiza eh? Haya. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa, si ndio eh? Lazima mtupeleke. Sisi kazi yetu ni kuhubiri. Mungu ameweka vipawa ndani yetu, lakini vinahitaji kusafirishwa. Huwezi kumwambia konda haleluya, mimi ndio mhubiri. Akwambia mahubiri peleka madhabahuni, nataka nauli. Bwana Yesu asifiwe. Na pale Rombo, sijui Rombo si wapi pale, Mombo si wapi.
Kuna miguu ya kuku na safarini hatufungi, kwa lazima ikaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi kusema haleluya mpishi. Mimi ndio yule mhubiri unanisikiaga kwenye mitandao Nipe mguu wa kuku, anasema hiyo peleka huko kwenye mitandao yako. Haleluya. Asante sana baba. Nashukuru sana. Amen. Piga makofi kwa ajili ya watu wa njia ile. Wapigie makofi tena watu wa njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama nilivyowaambia kwamba sehemu kubwa tutakuwa na maombi. Maombi kuombea familia zetu. Lakini kabla sijasema maneno machache ya kukuongoza katika maombi hayo, bado tunayo nafasi ya mwisho, ya mwisho kabisa kwa wanandoa ambao wanataka kushiriki pamoja nasi katika semina ya ndoa ambayo tutaianza leo saa 12. Kama umetafakari toka juzi, jana na leo unasema dakika za mwisho nataka na mimi niwe miongoni mwa wana semina, punga mkono wale ambao wanasema na mimi niko tayari mchungaji, kwa dakika ya mwisho nimefikiri nikaona ngoja na mimi nishiriki hiyo semina. Punga mkono kama upo, tukupe zile kadi zetu za mwaliko. Kuna waliofikiria mwishoni mwishoni? Punga mkono kama upo unaitamani kujiunga dakika za majeruhi, muda wa nyongeza, kabla kipenga akijapigwa, unasema mimi na mimi niko tayari kushiriki semina ya ndoa. Unaweza ukapunga mkono, tukupe kadi mara moja. Watumishi wa Mungu wako hapo wanazo. Aha, asante. Asante. Mwingine? Tulisema tunaruhusu hata kama mwenzako hayupo, unaweza ukaja wewe. Unaweza ukaja wewe ukasikiliza na ukaenda kumsimulia mwenzako kwamba Bwana yalikuwa 1 2 3. Asante. Amen. Asante mnaoendelea kujitokeza. Wapelekee hizo kadi. Mwingine? Jana pia tulitoa nafasi kwa wale wanaosema kweli mchungaji, mimi sitapata nafasi, lakini 10,000 ya maji naweza kuwapa, 20,000 ya maji naweza kuwapa, 30,000 ya maji naweza kuwapa, 5,000 ya maji naweza kuwapa. Upo ambao unaweza ukatuunga mkono? Unasema mimi naweza kutoa 10,000, 20, 30, hata milioni tunapokea tu. Una 10,000 yako, una ngapi? Unasema niwaunge mkono wanandoa, mimi sitakuwepo, lakini sina wivu kwamba kwa kukosekana kwangu basi nisiwaunge mkono. Kuna yeyote ambaye yuko tayari kutunga hilo? Upo? Unaweza ukapunga mkono ili wazee wakufikie. Asante. Asante. Na wengine? Amen. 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 Piga makofi na vigeregere kwa ajili ya hao ambao tutakuwa pamoja nao. Tuliwaambia hii semina usije ukaifuatilia kwamba labda utaikuta Upendo Radio au utaisikiliza YouTube au wapi. Hii ni semina ya wanandoa, tunaongea mambo yetu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunaongea hapo. Kama utaipata neema ya kuiona YouTube, sidhani eti baba itaruka. Hii hairuki kabisa. Ni ya hapa hapa. Kwa hiyo basi muendelee kutuombea nyie ambao hamtapata nafasi hizo za kushiriki pamoja nasi. Leo nataka tuongozwe maneno machache kabla hatujaingia kwenye maombi, lakini nikupe mwongozo wa maombi ambayo tutayafanya. Nitakapozungumza haya maneno machache ambayo yanatuingiza kwenye maombi, jambo la kwanza kama kawaida yetu huwa mara nyingi tukifundishwa tunakuwa na muda wa kutubu pale ambapo hatukutenda sawa, si ndio jamani? Tutakuwa na muda wa kuingia kwenye toba kwamba Mungu atusamehe wale wengine ambao hatujawalea watoto katika maadili yanayotakiwa. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba umekuwa sehemu ya uharibifu wa watoto wako kwa sababu hukuwa na muda wa kukaa nao, hukuwa na muda wa kuwaonya. Kuna tukio moja wengi mnalikumbuka, tukio la mtoto mmoja aliyeng'ata sikio la baba yake. Wakati mtoto amehukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha, akawaomba wale watu wa mahakama kwamba naomba Nimnongoneze jambo baba yangu la mwisho kabisa, nimwambie alafu aende na mimi niende huko. Kwa hiyo baba yake akasema, niambie mwanangu, niambie mwanangu. Akasema, sogea baba, nataka nikunongoneze jambo la mwisho. Kwa hiyo baba akaenda akatega sikio, mtoto akang'ata lile sikio, akasema nimeng'ata hilo sikio ili kila utakapogusa na kuona kipande kiliondoka, ujue wewe ni sehemu ya mimi kwenda jela, kwa sababu hujawahi kukaa na mimi, hujawahi kunipa mwongozo, hujawahi kunielekeza maelekezo yoyote mpaka nikaharibika. Leo niko hapa na hukumiwa kifungo cha maisha, wakati wewe ndio umechangia. Kwa hiyo kaondoka na kipande cha sikio. Baba ametoka kule mahakamani, sikio kipande kimeshaondoka. Kwa hiyo kila akigusa sikio anakumbuka hakulea vizuri mwanae. Kila sikio. Hebu niambie wewe, kwa jinsi ulivyotelekeza watoto wako bila kuwafundisha, kama wote wangeamua kung'ata masikio, muulize jirani yako, ungebaki na kipande kweli? Si kichwa chako kingebaki kama rungwe? Maana masikio yote yangefanyaje? Yaani kila mmoja, yule binti ang'ate, yule kijana ang'ate, yule mtu nani ang'ate. Sasa kuna vitu ambavyo hatukufanya kama wazazi, hatujawajibika. Nilisema siku moja, kukubali ukweli ni wanaume. Kukubali ukweli ni kweli wewe ni mama ambaye anajielewa. Kukubali kwamba watoto wangu wamefikia level hii kwa sababu sijatimiza wajibu wangu, ni nusu ya uponyaji wa watoto wako. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Mungu kwa toba kwamba Bwana, ni kweli wakati mwingine watoto wetu wameharibika, wamefanya vitu vingi vya ajabu, lakini kwa sababu walikosa mwongozo. Kwa nini tukatae ukweli? Tuko bize mno. Tuko bize kuhangaikia na mambo ya wengine, wakati ya kwetu kule ndani yameharibika. Watoto wetu tumewacha, hatuna muda hata wa kukaa nao. Hebu niambie, mara ya mwisho kukaa na watoto wako kuwaelekesha dunia imekaeje? Ilikuwa lini? Una vijana wako wa kiume, umewahi kukaa nao? Maana na wewe ulipita kwenye ujana huo. Kuna vitu vingi ambavyo ulipitia hizo changamoto. Umewahi kuwaonya watoto wako? Umewahi kuwaelekeza? Umewahi kuwaambia hatuna muda, tumeiacha dunia ifundishe watoto? Tumeiachia dunia, tumeiachia mitandao, tumeachia vitu mbalimbali ndio vishughulike na hao watoto. Hivi kweli tunatarajia tutakuwa na kizazi cha aina gani? Sasa angalia mwenzetu ambaye tumekuwa tukiendelea naye, baba mwenzetu, wanafamilia wenzetu hawa, ule mlango wa 4 mstari ule wa 19 ukiusoma mpaka pale 22, kuna pointi moja ambayo nataka tuiseme alafu tuingie kwenye maombi. Ukisoma ule mstari wa 19 mpaka 22, mlango ule wa 4, anasema tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamefariki, wamekufa, akajinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliomhudumia karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Walakini hakujibu wala hakuwatazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Sijui kama unaielewa alichokiandika hapa huyu mwandishi. Hawa watoto tulisema jana, walipofanya zile vurugu, Mungu alichukizwa. Na bahati mbaya sana, kuna mtu mmoja alikuwa anatania, akawa anasema, nafikiri duniani tumewahi kuwa na Mungu wawili, Mungu wa Agano la Kale na Mungu wa sasa. Huyo mtu akasema kwa sababu inaonekana Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkali sana, Mungu wa Agano la Kale. Anasema kwa sababu yule watu wakikosea waliadhibiwa waliokuwemo na wasiokuwemo. Akasema huyu wa sasa angalau anafanya, yani ni kama vile nilitaka kutoa mfano mmoja lakini sio mzuri sana, maana inawezekana wakawa wako hapa alafu wakanishughulikia. Lakini nilichotaka kusema ambacho sitasema sasa, na msinishughulikie kwa sababu sitasema, ila nawaambia kile ambacho nilitaka kusema kwamba hapa Tanzania tuna majeshi mengi lakini yenye utendaji kazi tofauti tofauti. Wako wale wanavaa nguo zina rangi kama majani majani hivi. Mnaita jeshi gani ili kama kupigwa virungu tupigwe wote? Wanaitwa jeshi gani wale? Okay, na liko jeshi la polisi, si ndio? Utofauti wao ni mmoja tu. Polisi kukifanyika matukio wanamtafuta muhusika. Watatuma wapelelezi waulize na nikafanya hivi, watapeleleza we ili washughulike na muhusika. Lakini liko lingine hili, wakija kushughulikia mambo hawajali we diwani, mwenyekiti wa kijiji, sijui nani wa CCM, wa Chadema, una chama huna chama, ni mchungaji unanena kwa lugha huneni, ni mhubiri. Wakifika pale, Nyerere marehemu alisema wote maji ya nini? Maji ya nyanja. Yaani uliyekuwemo na usiye kuwemo wote mnaswagwa. Nakumbuka siku moja sisi pale kwetu kuna vijana wakafanya fujo wakati wa uchaguzi, wakaziba barabara, unakumbuka, wakachoma choma matairi vitu gani. Polisi wakajaribu, jamani, nani kachoma, nani? Vijana wamekimbia, mwisho si wakafanya fujo, wakamfanyia fujo polisi mmoja, mwisho wanaume wakasikia kuna fujo kwenye hako nani, wakapigiwa simu wanaume waje kushughulikia. Na bahati mbaya mkuu wa kikosi akatuma vijana wametoka kwenye mafunzo ndo wako moto moto, vichwa havijakaa sawa sawa, network hazijaseto. Wakaja na magari yao mawili tu pale kwetu, walitushughulikia. Tulishughulikiwa, yani unatolewa kwenye nyumba, wewe mchungaji na watoto wako na mke wako, toka na ndoo zina maji, mkazime moto. Mkimaliza maji yakiisha, wanasema zimeni na mkono, waliofanya ni watoto wenu. Tulishughulikiwa mpaka tukanyoka, waliokuwemo na wasiokuwemo wote wakaingia humo. Hao jamaa hawana mchezo. Ndio maana labda mheshimiwa akasema waende huko wakasimamie korosho, wewe kafanya ujanja sasa. Haleluya. Siku moja nikasema kama isingekuwa nini, hata tungekabidhi jiji la Dar es Salaam wasimamie usafi. Uone kama kuna rambo itadondoshwa, kopo litadondoshwa. Hawanaga mchezo. Kopo likionekana kwenye mtaa wote, uwe muuza duka, msafiri, hilo kopo wote mtaliokota kwa meno. Nakwambia mbona nchi ingenyoka hii? Si umeona pale kutoka Mwenge kwenda nani pale? Umewahi kuona rambo pale? Ina maana pale magari hayapiti ya binadamu. Kwa nini hakuna rambo, hakuna kopo? Wapo wanaume. Wakiliona kopo linarushwa kutoka kwenye basi, siku moja walishusha abiria wote, wakapewa fiekeo kwenda kufieka. Mpaka leo ukifungua dirisha abiria wenyewe wanasema, hey, unataka kufanyaje? Sasa hapana, natafuta hewa. Oh, usije ukatufanya wanaume wakatuona. Piga makofi kwa jeshi letu. Haleluya. Halina mzaha. Kwa hiyo Mungu, wanasema Mungu wa Agano la Kale, huyu mtu alikuwa anatania, anasema inaonekana huyu na yeye pia alikuwa ni kama wale wale wa majani yale. Maana akikosea mmoja hatafuti mwenye kosa, aliyekuwemo na asiyekuwemo, wote maji ya nyanja. Sasa kosa wamefanya hawa watoto wawili, baba yao na mama yao wameshindwa kuwalea katika maadili, wamelikosesha taifa zima. Hata lilipokwenda vitani likashindwa vita vibaya, wakasema tumeshindwa labda kwa sababu sanduku la Bwana halipo. Wakalibeba sanduku wakalileta maeneo ya vita. Wale Wafilisti wakasema, hey, Mungu wa Israeli ameingia kwenye vita, ameingia kambini, sijui kama tutaweza. Kamanda wao akasema msiogope, hawa jamaa sasa hawana Mungu. Sijui alijuaje.
Sijui alijuaje hawa watu wamekosana na Mungu na Mungu utukufu wako umeondoka. Akawaambia hata sanduku likiwepo, kama Mungu amewakataa tutawaadhibu na sanduku lao. Na kweli walipigwa na sanduku hilo walilofikiri litakuwa hirizi yao, likachukuliwa na lenyewe likaenda huko kwa Wafilisti. Sasa huyu kuhani anasikia vita imetushinda, akasema swala la kushindwa vita sio shida, lakini nauliza sanduku liko salama? Wakamwambia limeshachukuliwa mzee. Maana walimwambia watoto wako wamekufa, akasema hilo sio mbaya, lakini sanduku wakamwambia limechukuliwa. Biblia inasema akaanguka, akaangukia shingo, akafa. Na hii taarifa inakuja tena kwa mkwe wake, yani mke wa mtoto wake, hao waharibifu hao. Na yenyewe wanamwambia ndugu zako wameshakufa tayari. Alafu hata mkwe wako naye alipopata taarifa naye kafa. Lakini huyu mama, hebu sikia anachouliza. Anauliza sanduku je? Wanamwambia na lenyewe limechukuliwa. Biblia inasema aliumia sana kuliko kifo cha mume wake. Ameumia sana kwa sababu sanduku la agano limeondoka. Wanamwambia mama, jitie moyo, umezaa mtoto wa kiume. Akasema huyu mtoto ana faida gani kuzaliwa kwenye mazingira ambayo Mungu hayupo? Unamuelewa huyu mama? Amezaa mtoto mwanaume, alafu anasema, wanamwambia jitie moyo, furahi tu, maana umezaa mtoto wa kiume. Akasema akizaliwa nje na uwepo wa Mungu kuna faida gani? Akampa jina Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umefanyaje? Umeondoka. Angalia malezi yetu yameondoa utukufu wa Mungu kwenye familia zetu. Familia nyingi tunazaa vitoto ni vi-Ikabodi. Sasa huyu mtoto mmoja akamwita Ikabodi. Hebu jiulize wewe kwenye familia yako una vi-Ikabodi vingapi? Una vitoto vingapi ambavyo ni Ikabodi? Wewe mwenyewe unasema hicho cha kwanza, hey, mchungaji, hicho nacho nafikiri ni Ikabodi. Hiki cha pili nacho, hey, huyu ndo Ikabodi. Jana nimecheka sana. Kuna kichekesho walikituma kwenye mitandao. Sio, na nafikiri wengine mlikiona. Yaani baba mmoja yuko hoi bini taban. Yuko kwenye kitanda. Lakini anatakiwa achukue pesa za matibabu na ziko benki. Ameangalia watoto wake wote, hajamwamini hata mmoja kumpa kadi akatoe hela benki. Kaamua wabebe kwenye machela. Awe akaenda mpaka kwenye mashine akiwa kitandani atoe hela. Huyu baba na mitoto na ndio iliyobeba kwenye machela. Alafu anawaambia napobonyeza password wote angalieni kule. Hebu niambie huyu baba ana watoto wa aina gani pale nyumbani? Maikabodi. Mitoto ya kiume Ikabodi. Walikuwepo na wanawake Ikabodi. Yaani hakuna katoto nako kaamini. Hebu niambie, makosa ni ya watoto, makosa ni ya mlezi? Kama unafika mahali una watoto wote hao, alafu bahati mbaya hakuna naye muamini. Una watoto 7, kila unayemwona yani unamuona kabisa jambazi, mwizi, tapeli, sijui nani. Watoto wako wote wakuwazaa wametoka kwenye kinywa, kwenye kiuno chako, alafu hakuna unayemwamini. Wewe angalia ni mtoto wako gani uliyempa password ya simu yako? Mtoto wako gani uliyempa password ya kadi yako ya benki? Ni mtoto wako gani uliyempa nani? Na wengine hapa ni watoto. Baba yako amewahi kukuambia password? Mwangalie jirani yako umuulize, baba yako aliwahi kuambia hizo siri? Una password? Unajua namba ya siri ya baba yako amewahi kukueleza? Si baba yako ana account benki? Amewajaza kule, katoa maelezo kwamba nikifa hawa ndio wanaweza kuhusika. Akifa, akiwa hai kaeni mbali maikabodi. Sasa kwa nini baba yako hajawahi kukuamini kiasi hicho? Kwa nini baba yako hata mpaka leo hujui baba na akaunti kiasi gani, ana pesa kiasi gani? Ni siri kubwa. Hatuaminiani. Watoto wamekuwa Ikabodi. Huyu mama anasema, huyo mtoto mnayesema wa kiume mimi ana faida gani kwangu wakati amezaliwa kipindi ambacho Mungu hayupo?
Ni somo zuri, lakini tutakula muda wa maombi. Naomba tusimame tu. Tusimame tu. Mimi ni mwana Kariakoo, tutakuja tu na hii kabodi. Tutaifafanua tena. Maana mnaona mnasimama kinyonge. Kama vile mnasema sijawatendea haki, sijaenda mbele. Tunatakiwa tuwe na muda wa maombi. Hallelujah. Muulize jirani yako sasa, wewe uliyekaa leo, kila mmoja aende mbele za Bwana. Wataje ikiwezekana mpaka watoto wako. Maombi ya kwanza, tutubu kwanza sisi. Tuende mbele za Mungu kwa toba kwamba Bwana, kuna vitu ambavyo hatukufanya kwa watoto wetu. Jiweke wazi mbele za Mungu jinsi maisha yako unavyoyaendesha kuhusu familia yako. Tubu kabisa kwa uaminifu. Yaseme haya kutoka moyoni. Sikia uchungu wa kwamba kizazi chako kinaharibika, watoto wako hawajakaa sawa. Wengine kweli watoto wako wameshakuwa wakubwa sasa wakaoa, lakini angalia mazingira wanayoishi. Mengine umechangia wewe kutokuwaweka sawa. Wanapigana na wake zao, wanapigana na watoto wao, wamekorofishana na wake zao, lakini hawezekana wewe ndio source, hukutoa mwongozo ulio sahihi. Wengine tuna watoto mpaka leo tunao pale nyumbani, lakini maisha wanayoishi hayako sawa, lakini yawezekana wewe ni sehemu ya watu waliochangia hayo malezi mabovu. Hebu twende mbele za Bwana kwa toba hii. Sema maneno haya mbele za Bwana. Wewe mwenyewe jipeleke mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tunakuja kwenye madhabahu yako e Bwana, tukiwa na moyo wa toba kabisa, tukiwa na ungamo la kweli kutoka moyoni. Wewe unaona jinsi ambavyo tuna machungu moyoni e Bwana. Tumelaumu watoto wetu, tumelaumu watoto wetu kwamba hawaishi vizuri, tumelaumu malezi yao, tumelaumu ukuaji wao, tumelaumu maisha yao, tumelaumu wanavyoishi. Wengine tukawanenea mabaya, tukatamka na laana juu yao, tumetamka maneno mengi machafu juu ya maisha yao. Yesu, tusaidie watoto wako, tusaidie Bwana. Hatukutimiza yale yatupasayo kutenda, hatuyatimiza yatupasayo kutenda watoto wako. Yesu tusaidie, Yesu tusamee, Yesu tutakase, Yesu tuhurumie. Tunao watoto ambao hawana ushuhuda, hawana maadili, hawana vitu ambavyo Bwana tulivitarajia. Wanaishi maisha ya ajabu. Wengine ni walevi, wengine wanavuta bangi, wengine wanafanya mambo mengi ya ajabu, wengine wamegeuka, wametuibia na sisi wenyewe, wametuharibia na sisi wenyewe, wameuza na vitu vyetu wenyewe. Tumetamka laana, tumetamka laana, tumetamka maneno mabaya, lakini kiukweli sisi hatukutenda haki, hatukutenda haki. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie watoto wako, turudishe kwenye maisha ya kawaida. Tumetengeneza maikabodi kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu. Yesu tusamehe, Yesu tutakase, Yesu tuhurumie, tuhurumie watoto wako, tuhurumie watoto wako. Tumewakua wazazi waovu, wazazi wasiofaa, wazazi ambao hatujatenda haki, hatujatenda haki. Yesu tusaidie. Umetuambia kwenye maandiko yako kwamba tumlee mtoto katika njia yako iliyo sahihi ili aendelee kuikumbuka mpaka siku za uzee wake. Lakini tumeshindwa kulea watoto, tumeshindwa kuambia yapasayo kutenda, tumeshindwa kuelekeza watoto wetu. Yesu tusamehe, tusamehe. Wewe ulitupa hii kazi ya kulea hizi zawadi, kuzitunza hizi zawadi. Tumefeli Bwana, tumefeli, tumefeli, hatujafanya sawa. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tuhurumie. Tumeharibu watoto wetu, wameharibika, hawajulikani, maisha yao ya shida, maisha yao ya tabu. Baba, sisi tumekuwa kisababishi. Tusamehe watoto wako, tuhurumie watoto wako, hurumia maisha yetu, hurumia Bwana. Hatujatenda sawa, hatujatenda sawa. Tusamehe watoto wako, tuko kwenye madhabahu yako, tuhurumie watoto wako, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tusamehe Bwana. Twasema asante, twasema, twasema, oh, ewe Mungu. Tunaamini Mungu wetu amesikia toba yetu, amesikia maombi yetu. Sasa twende mbele za Bwana tukapande mema kwenye vichwa vya watoto wetu, tukatamke baraka, tukafute yale maneno tuliyotamka mabaya. Tulitamka maneno mengi mabaya, Tulitamka maneno mabaya juu ya watoto wetu. Wengine yale maneno yameenda yamewaathiri mpaka watoto. Tuliwatamkia maneno ya kuwakatisha tamaa. Sasa tuende tutamke baraka juu yao. Tutamke baraka juu yao sasa. Tutamke mema juu yao sasa. Watabirie watoto wako. Tabiri utajiri wa watoto wako. Tabiri viroho kwa watoto wako. Tabiri huduma mbalimbali kwa watoto wako. Tabiri mema, tabiri mema, tabiri mema ya wajukuu wako watakaotokana na watoto wako. Tabiri mema mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tumezileta familia zetu. Tunawaleta watoto wetu mmoja mmoja. E Yesu, kasikia maombi yetu. E Yesu, sikia tunachotamka juu yao. Baba, tunatamka baraka. Wako wazazi wengi wa Agano la Kale walitamka baraka kwa watoto wao na mambo yakawa hivyo. Nasi tunatamka baraka kwa watoto wetu wengi, hata wale waliokuwa wameharibika, tunatamka kutengenezwa, tunatamka baraka. Wengine bado hawajapata watoto, lakini wanatamka watoto watakaotokea katika ulimwengu wa roho, ya kwamba Yesu wakapokee baraka hizi. Tunanena mema, tunanena mema, tunanena mema juu yao. Tunatamka utajiri juu yao, tunatamka elimu juu yao, tunatamka kazi nzuri juu yao, tunatamka mafanikio ya biashara juu yao, tunatamka miradi yao kuendelea, miradi yao ikawe sawa. Tunatamka juu yao, tunatamka juu yao, tunatamka juu yao kwamba Yesu wasaidie, Yesu waponye huko walipo, huko waliko. Wengine wako mbali na maeneo tunayoishi, wengine wako mikoani, wengine wako nchi nyingine. Yesu, tunatamka, tunatamka, tunatamka baraka juu yao, tunatamka kufanikiwa juu yao, tunatamka Mungu wetu aliye hai. Asante kwa mnaenda kusikia maombi yetu, tunabariki. Twasema asa, twasema a, twasema asante ewe Mungu. Hebu chukua sadaka yako sasa ambayo utaiambatanisha na maombi haya. Chukua sadaka yako ambayo uliandaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, pia kwa ajili ya somo hili, lakini kwa ajili ya watoto wako. Itamkie baraka hiyo sadaka. Tamka kitu kwa ajili ya hiyo sadaka.
Yes.
Tamka kitu kwa ajili ya watoto wako.
Kwa jina la Yesu.
Tamka kitu. Sadaka hiyo iwe ulinzi juu ya watoto wako.
Yes.
Iwe ulinzi juu ya hayo uliyoyaomba. Iwe ulinzi juu ya baraka hizi ulizotamka. Mungu aweze kuisimamia. Itamkie mema sadaka yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunazileta sadaka hizi madhabahuni, tunazileta kwa ajili ya watoto wetu, tunaleta kwa ajili ya familia zetu. E Yesu, kazikubali sadaka hii, kaikubali sadaka hii, kaikubali e Bwana. Tunapanda kwa ajili ya watoto, tunapanda kwa ajili ya mafanikio yao, tunapanda kwa ajili ya elimu yao, tunapanda kwa ajili ya biashara zao, tunapanda kwa ajili ya ndoa zao, tunapanda kwa ajili ya watoto wao. E Yesu, sadaka hii ikanene mema kwako. Asante kwa sababu unaenda kusikia maombi haya, tunaenda kupokea baraka hizi, unaenda kuikubali sadaka hii.